Tano ambao unakubali sana kutoka Tanzania. Tukianza na nambari 5 kwanza.
Nambari 5. Nambari 5 mshikaji ambaye namkubali pia ni DJ Jaco.
DJ Jaco.
Yeah. Napanda juu manake namba 4.
Namba 4 sasa hivi.
Okay. Namba 4 DJ Zero.
DJ Zero.
Yeah.
Namba 3.
Namba 3 DJ Young Super.
DJ Young Super wa Abudi. Okay. 2.
Namba 2 Namba mbili Signorita.
DJ Signorita, yule mdada.
Yeah.
Namba 1.
Namba 1 Diomi.
DJ Dion.
Yeah.
Mimi nilifikiri utataja yule wa wote. Au yule jamaa yule Omi Crazy. Kwa nini Omi Crazy hayupo na DJ nini RJ the DJ? Waelewi mzee.
Of course sielewi yani. Yani ujue kuna watu madj wako wengi bro. Sio kama labda wanatosha, ungeniambia nitaje hata kama ngapi ningetaja, lakini kwa watano wa kwangu mimi kama mimi ambao nawaelewa ni hao.
Taja. Ambao unawaelewa. Kwa unamaanisha kwamba Omi Crazy na RJ the DJ hujawaelewa. Yaani hawapo kwenye list yako.
Sijawaelewa kabisa. Ya, kwenye tano bora hawapo bro.
Tano bora yako ulikuwa umezingatia nini?
The way wanavyofanya yani.
Wewe wanavyofanya.
Yeah.
Kuna vitu vya tofauti ambavyo wanavifanya.
Tofauti wanafanya tofauti na ambao sijaweka kwenye tano bora.
Okay.
Yeah.
Abana, kabla hujafanya kitu chochote kuna maandalizi ambayo mtu unaandaa, au sio? We kabla hujaingia kazini pale kwenye mixing zako, ni kitu gani ambacho unahakikisha kwamba lazima uwe nacho?
Kwanza mi bro, yani siwezi, yani nikishaamka sijapiga mswaki lazima niguse mashine kwanza.
Uguse kidogo.
Yeah, lazima niguse kidogo nini kwa sababu najua pia yani nimejiwekea ni kama utaratibu wa mazoezi kwangu. Kwa hiyo baada ya hapo nini naandaa playlist ambayo napita nao siku hiyo fresh.
Mambo yanaenda.
Yeah, ndo
Okay? Hiyo hivyo ndio unavyofanya, lakini pia ukiwa pale ambapo una scratch unafanya vitu and everything katika career yako ambayo uko nayo, ni kitu gani ambacho unahakikisha labda lazima kiwepo tu labda kwenye begi?
Kwanza chaja ya simu cha kwanza.
Cha jasi. Cha pili,
Yeah, cha pili lazima niwe na power bank.
power bank.
Yeah.
Mimi mwenyewe nina power bank hapa mfukoni hapa, yani da. Unajua hii hapa. Mimi mwenyewe nina power bank hapa. Cha pili power bank mzee.
Yeah.
Cha tatu
Nafikiri ni hivyo.
au headphone.
Headphone zenyewe zinakuwepo tu yani muda wote.
Automatic au si?
Yeah.
Bana, ni changamoto gani ambazo unapitia sana? Labda of course upo pale unafanya yako, alafu kuna kitu ambacho kinakukera sana, yani kinakuwa sana changamoto kwako kipindi upo kazini. Ni kitu gani hiko?
Da, changamoto ziko nyingi bro. Yani kitu kinachonikera sana ni mtu yani wo unaweza kuwa uko pale afu unamzuka, unajua zile huko na hype yani umeamsha ile nini, afu anatokeza tu mtu yani anatokea tu yani anakwambia oya, hiyo ngoma mbaya sana yani toa, siipendi.
Una hype.
Alafu watu wote wamesimama, yeye peke yake anakwambia ile ngoma mimi sipendi kabisa mwanangu, yani toa.
Hype. Nipigie jipu mtu fulani.
Alafu nyumba anakutajia ukiangalia da, huyu jamaa.
Hivi mfano ipo hivi.
Sema sijaonyesha kama yeah, inabidi na yani una flight.
Kama una vibe. Patu gwala nini maisha yanaenda.
Yeah, safi.
Mfano labda upo unafanya yako pale, alafu unaona watoto wakali mzee. Hivi haikuchanganyagi?
No, hiyo huwa inichanganyagi sana.
Sometimes unaweza upo pale mzee, afu unaona watoto unatamani hata mziki umekolewa, unatamani utoke pale uende kucheza mzee. Haijawahi kufika hii situation?
Situation ya kutoka kwenye stage kwenda kucheza hiyo ishatokea.
Ishatokea.
Yeah.
Mzuko ulipanda.
Mzuka sana yani unaenda ile alafu unajisahau kama ngoma inataka kuisha unarudi faster, unajua zile.
Sasa just imagine upo na mtoto umemshikilia mwanangu, alafu ngoma inataka kuisha, alafu mzee mtoto bado anataka kukushikilia, yani uendelee kucheza. Wewe utafanyaje?
Yani katika udj kwanza sijaienda na mtoto job yani sijaenda.
Uje kwenda.
Yeah.
Kwa nini?
Sipendi kabisa yani.
Umesema lazima uwe na chaja ya simu. Unaogopa simu kuisha chaji au unaogopa mpenzi wako anaweza kutafuta afu akaona upatikane akahisi kama umemute hujaenda kazini?
Bro, mchawi simu bro. Yani mchawi simu, yani simu ikizima yani maisha sasa hivi yapo kwenye simu bro. Yeah. Kwa
Lakini watu wengine wanasema kwamba katika Katika kitu ambacho unakifanya, sometimes unaweza ukawa na simu alafu upo kazini, kuna message unaweza ukatumiwa alafu zikakuharibia mudi ya kufanya kazi, si ndio?
Nikiwa job pale huwa siko busy na simu sana. Yaani nakuwepo lakini siko busy nayo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hata message zinazoingia naweza nikazijibu baada ya kutoka pale. Zote yani.
Basi sawa. Ni ngoma msanii gani ambayo wewe unapenda sana kuipigaga kwenye playlist yako, yani hiyo haipoteagi? Yani hata ukitengeneza playlist kama ya wiki nzima, labda kwa siku hii hii playlist hii, lakini kwa wiki playlist zako hiyo nyimbo haiwezi ikakosa. Ni msanii gani?
Yaani ngoma ambao katika playlist lazima iwepo.
Yani kama let's say leo umetengeneza playlist yako, sawa? Inaweza playlist ya leo ikakosa, lakini katika wiki zima inaweza ikajirudia hata mara tatu hiyo nyimbo.
Yani kutokana na msimu sasa bro. Yani kwamba kipindi hicho ni kwamba ndo ngoma ambazo zimetoka yani ziko
Lakini kuna baadhi ya watu yani favorite yao kuna msanii fulani yani lazima muweke kwenye playlist yao. Wewe ni msanii gani ambaye anajirudia sana kwenye playlist yako?
Ni Diamond bro.
Diamond. Kwa nini mzee?
Yeah. Ni kutokana na ngoma ambazo anatoa pia zinakubalika sana na watu. Kwa hiyo usipopiga yani kwanza unawakera mpaka watu waliopo. Kwa hiyo playlist ikikosekana leo, kesho lazima itakuwepo.
Kuna ma DJs wawili ambao mimi nataka leo uwashauri. Labda ukikutana nao ni kitu gani ambacho utawaambia? Mimi na DJ Senorita hapa mzee. Ni kitu gani ambacho ukikutana naye wewe utamwambia, utamshauri? Kwa sababu umesema ni mtu ambaye unamkubali. Of course mtu ambaye unamkubali unakuwa unamfuatilia. Ni kitu gani ambacho wewe unahisi ni kizuri sana unaweza ukamuongezea ukamshauri ukikutana naye kikawa kizuri sana katika karia yake yeye?
Asaidie wadada wenzake ma DJ wakali pia, kwa sababu madada wenzake pia wapo wanaopenda kufanya hiyo DJ, lakini pia yeye anafanya yeye kama yeye. Ajue kuna siku yeye itapita muda wake.
Lakini kuna DJ, kuna yule DJ yule naye anafanya vizuri, ana vititi unampata.
DJ Mami
Sijui ndio huyo, sijui ya huyo.
nampata fresh.
Yule naye mdada afu hujamtaja kwenye orodha au bado hajakidhi vigezo mzee?
Sio hajakizi, anafanya vizuri, lakini uliniambia nitaje watano.
Okay, turudi kule kule kwenye huyu DJ Senorita. Kwa hiyo utamshauri kwamba awasaidie wadada wenzake.
Wawepo ma DJ wengi wa dada, yani watokezee wengi, yani wewe wengi, kwa sababu sasa tunaangalia kabisa tunaona ambao wanaojulikana. Wapo baadhi wengine hawajulikani wanajitahidi, lakini waliotoka kabisa wanaonekana ni hao.
Ni wachache.
Wachache. Kwa hiyo pia akifanya hiyo kitu itakuwa nzuri sana.
Kwa hiyo wale watu ambao wanasema u-DJ haulipi, wewe unawaambiaje mzee? Sema u-DJ haulipi, sijui and everything.
Lipi mabosi hawalipi.
Mabosi hawalipi.
Yani kwamba mabosi wanachukulia DJ kawaida yani.
Kawaida.
Lakini pia kuchukulia kawaida ni kutokana na ma DJ pia wanajiweka kawaida.
Kwa hiyo unahisi ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika ili ma DJ thamani yao iwe kubwa sana?
DJ kwanza unatakiwa uamini kitu gani, kitu unachokifanya, na uamini kwamba kitu unachokifanya ni kikubwa. Kwa hiyo hata anayekufuata anatakiwa akichukulie ukubwa, asichukulie kwamba si mziki tu, si atapiga tu. Yani pale mtu anaona ni simple, mshikaji kasimama pale, kwa hiyo akitoka pale fresh, yani simple.
Kwa sababu kuwachezesha watu.
Yani kazi ngumu bro, unaumiza kichwa sana. Yani mtu kakaa unamsababisha asimame, aruke, afanye nini, sio poa.
Mimi nahitaji nifahamu ratiba ya DJ Rama Q kwa siku inakuwaje? Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Yani
Kila siku yani ratiba yako yani wewe. Bana mimi nikiamka bana napiga mswaki au sipigi mswaki au naanza hivi, yani nataka nijue ratiba yako kwa siku.
mimi nikiamka kabla ya mswaki lazima nifanye mazoezi kwanza. Sio mazoezi ya mwili. Nagusa ngoma kidogo nini nini fresh. Baada ya hapo ndo mambo mengine nafuata, labda kuoga. Hiyo kuoga ndo inaunganisha na vitu vingine huko kama ni mswaki nini nini fresh. Baada ya hapo nafikiri ni playlist ambayo itatumika kwa siku hiyo. Baada ya hapo naondoka naelekea jobu hivyo yani saa 7 napiga kipindi natoka. Nikitoka sasa nikiingia kipindi saa 7 mchana natoka saa 10. Saa 10 nikitoka narudi tu maskani nini na washikaji story fresh.
Poa. Au saa 10 ni muda wa kupoa na baby. Ah, ndio ulishaniambia kwamba
Hayupo.
jamaa huyo. Jamaa anasema hali hayupo, hajaona bado kwenye mapenzi ya dhati.
Yeah. Sijaona yani bado mwenye mapenzi ya dhati yani.
Kwa hiyo wadada wale, yani wadada wote ambao wenye mapenzi ya dhati, mchizi yani yupo hapa, yani hajaona
Na wazumu na wasikilizia tu yani, afu sielewi yani. Yaani hivi huyu kweli naona sielewi yani bado.
bado yani. I say, yani jamaa bado hajaona mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati. E bana, wewe ni mwanamke wa type gani ambaye wewe unamfeel? Labda ukisema ni mwanamke, mimi nataja mwanamke, yani nataka mwanamke wangu awe hivi awe hivi awe. Unajua kuna kile kitu ambacho naita imagination, yani unafanya imagination ni mwanamke wangu mimi inabidi awe hivi awe hivi. Wewe unapenda mwanamke wa aina gani mzee?
Awe na akili kwanza.
Awe na akili.
Yeah.
Uzuri tunaacha pembeni ha?
Uzuri achana nao kwanza.
Ah!
Awe na akili alafu pia awe mweupe hivi.
Mweupe.
Yeah. Awe
Yaani unakoelekea na kujua.
yeah.
Ehe.
Yani
Awe anajambia bagala.
shepu fulani hivi unajua zile.
Vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo napenda sana yani.
Lakini wanasema wanawake wengi ambao wana shepu nzuri, wenye sura nzuri, wanakuwa hawana akili ya maisha mzee.
Siamini. Sio wote.
Sio wote.
Yeah. Kuna wengine kwanza kwa sababu mtu mpaka kuwa hivyo yani huwezi kujua ana sababu gani yani mpaka anakuwa labda waluwalu sana yani haeleweki nini, inawezekana kuna vitu vishamtokea au vipi.
Swala la kizushi mzee, kuna baadhi ya watu ambao wanasema mahusiano yanaweza yakaharibu kazi ambayo uko nayo. Wewe kama DJ, labda Ray say ushe kupitia katika mahusiano najua, sawa? Mahusiano, katika mahusiano ambayo umepitia, ni mahusiano gani ambaye yaliteteresha kidogo kazi yako na ilikuwa kivipi?
Mahusiano hamna aise.
Hamna.
Ambayo ishakuteleza kazi hamna.
Unajua unaweza ukawa na mwanamke alafu akawa anakupenda sana yani. Yaani anakupenda sana yani hataki utoke kabisa. Hujawahi kukutana na hiyo hali mzee?
Hiyo ishaitokea lakini haijafikia ukubwa huo yani mpaka mimi nishindwe kufanya kazi yani.
Okay.
Yaani kwamba hizo zipo yani kwamba of course nafikiri ni mwanamke yote tu ambaye anakupenda sana, anakuwa atamani wewe utoke.
Okay.
Na ukitoka hakuwazii vizuri. Yaani anakuwa anawaza da, sasa atakuwa kule anafanya kitu fulani au atakuwa yuko na labda wadada wengine au vipi. Kumbe uko busy na kazi. Kwa hiyo hizo zipo.
Tunatumiaje mitandao yetu ya kijamii mzee? Najua upo Instagram, sawa? Let's say labda uko Twitter, uko Facebook. Wewe unatumiaje mitandao ya kijamii? Unatumia kwa ajili ya kuposti picha?
Mi natumia kwa ajili ya kuposti kazi zangu tu yani. Yeah, na ndio maana hata ukienda pale kwenye account yangu huwezi kuta yani nimeposti kitu yani ni cha kawaida yani tofauti na misha ambazo nafanya.
Okay.
Yeah.
Siku ambayo rasmi kabisa ulijiunga na Instagram, uliposti nini mzee? Yaani umejiunga na Instagram, umeposti nini? Kitu cha kwanza cha kazi yako yani. Simaanishi zile picha na and everything.
Bro, yani kitambo hadi nimesahau na ya kufuta posti.
Sawa.
Sasa
Hawa ndo wale ambao wanaweka posti ya kumlenga mtu afu wanafuta.
yeah, huwa na tabia ya kufuta posti bro.
Kwa nini unafuta posti?
Kuna posti ambao wewe unaiweka huko katika hali fulani, alafu baadaye unaona mbona kama sio poa hii. Unaamua kuitoa.
Yani inamaanisha kwamba wewe kama demu akikuzingua kidogo tu kwanza ushaweka status.
Sio kuhusiana na kazi tu.
Na emotion.
Sijaipata nimekwambia. Ambayo yupo serious mpaka nikaanza kuweka.
Kumbe hujapata ambayo yuko serious. Mimi nifikiri mwanangu wewe hujawahi kupata kabisa.
Sija kupata mdada ambaye yuko serious yani kwamba yeye ananipenda fresh kwamba naweza kufanya hivi maisha nini.
Bana, maneno mawili ambayo unaweza kushare na washikaji nao kupitia The Title mwanangu Rama Q.
Watu wafanye mambo yao.
Fanya mambo yao.
Yani ya watu wengine wawaachie wenyewe. Wafanye mambo yao tu, yani watu wengine wawaachie wenyewe.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba watu wasichanganye mambo.
Changanye mambo babu. Kuna watu wanafanya vitu sio sawa, kwa hiyo wasichanganye mambo.
Kivipi yani? Kivipi yani?
Ulisema umeniambia niseme mambo mawili nishamaliza.
Kivipi hapo mimi napataka kwanza kivipi mzee?
Yani kwamba kuna mtu unajua, kuna mtu anaweza afanya kitu cha mtu yani.
Okay.
Yeah, anafanya kama chake yani kwamba zile sio poa, yani mtu afanye ya kwake.
Bana, fanya kwako mengine waachie wenyewe. Umeona bana? Ni vizuri sana kufanya kile kitu ambacho cha kwako mwenyewe. Mimi nakwambia kitu kimoja tu kwa upande wangu mimi, fanya kitu ambacho unakiweza na Kitu muhimu sana kukifanya ni kufanya kile kitu ambacho unakipenda. So kama wewe ni mtangazaji, hebu base katika utangazaji. Kama mtu ambaye ni DJ, base katika DJ. Kama mtu ambaye wewe unafanya graphics, base yuko tu, ndo sehemu ambayo utatoka. Japokuwa Waswahili wanasema kwamba safari moja huanzishwa na safari nyingine. So ukifanikisha moja ndio utafanya kingine. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence. Siku leo nilikuwa na DJ Rama Q kwenye The Title. Eh bana, bless mwanangu. Nakubali.